Kwanza Obby, hongera kwa kuendelea kufanya kazi nzuri na mziki wa Injili, kwa sababu watu mwanzo ulivyoanza na ile na bora hata nimshukuru Mungu, watu wengine walianza kusema kwamba inawezekana Obby akaja kwenye upande wa Bongo Flava siku moja na nini, akaja kuimba nyimbo za aina hiyo.
Ndio.
Vipi, uliwahi kuwaza kufanya kitu cha aina hiyo?
Sasa sijawahi kutamani hata siku moja.
Okay.
Sijawahi kutamani. Namshukuru tu Mungu kwa sababu unajua hivyo vitu vinatamanisha, kila mtu anatamani awe anaishi maisha yake ya uhuru. Unaona, kuna baadhi ya vitu ambavyo mimi siwezi nikavifanya tu, lakini watu wa secular wanavifanya na ndio vinamuongezea hata value. Lakini kwangu mimi nikivifanya vinanipunguzia value ya kuwa mtumishi wa Mungu.
Okay.
So kibinadamu kabisa tu hivi ukiangalia unaweza ukasema sasa huku ndo kuzuri, lakini mimi naangalia hatima yangu ni nini. Ndio.
Okay. Kuna stories ambazo zinasema kuna baadhi ya watumishi ambao wana vipaji vikubwa vya kuandika ngoma, waga wanasaidia wasanii wa Bongo Flava behind kuandika ngoma zao na nini. Vipi, Obby ni msanii, ni mwandishi mzuri, unaweza kuandika ngoma kali. Vipi akija labda msanii akakwambia naomba uniandikie lakini sita kumention popote, unaweza kufanya hivyo?
Kuna kipindi fulani kabla hata sijaanza kutoa nyimbo nishai kujaribu, lakini najiona nakosa ujasiri. Unajua kwenye zile nyimbo kuna maneno wao wanapenda kuyatumia, lakini mimi naweza nikaandika wimbo alafu mtu akasikiliza akasema hii ni gospel kabisa.
Okay.
So ile nguvu na ujasiri wa kuandika yani nyimbo sasa hii ndo Bongo Flava sasa, yani najiona tu yani nakuwa mdhaifu yani nikifikiria hilo swala kona nashindwa kabisa. Lakini kwa mtu labda akaniambia nimwandikie inspiration song hizo ninaweza nikaandika, lakini ile Bongo Flava anataka amsifie mwanamke au sijui aongelee sijui mada gani nyingine, ila najisikia vizuri sana nikimtaja Yesu, nikimtaja Mungu, yani nasikia comfortability fulani, nasikia amani yani. Kwa hiyo kwenye kuhusu kuandika nyimbo za Bongo Flava kwangu ni ngumu sana.
Umesema mtu akitaka kuandikiwa zile inspiration song, unaweza kumwandikia.
Yeah.
Ni gharama kiasi gani unachaji? Kwa sababu tunafahamu siku hizi kumwandikia msanii ngoma ni biashara kama ambavyo ziko biashara nyingine.
Okay, na depend sasa na huyo mtu ni mtu gani na ninaandika kwa makusudi gani. Sio kila wimbo utachukua hela. Kuna baadhi ya nyimbo za kugusa jamii, mtu anataka labda akatoe misaada kwenye kituo cha watoto yatima, kwa anataka aandike wimbo ambao unahusiana na hicho kitu. Huwezi kuanza kuhangaika tena kumwambia akupe hela, na wewe mwenyewe ndio unatoa kama sadaka yako. Kuna mtu anataka labda akaone wajane au akasaidie wanafunzi shuleni, akafanya kitu fulani cha kijamii ambacho unajua kabisa hiki na mimi nikifanya nitakuwa kwa namna moja au nyingine nimehusika kukifanya. Kwa hiyo unafanya, lakini ina depend na situation ya huyo mtu ambaye anataka huo wimbo.
Okay.
Ndio.
Tunaona siku hizi yani mitandao ya kijamii ndio sehemu ambayo inakutanisha zaidi watu, wasanii pamoja na mashabiki zao na mafans wao.
Ndio.
Tunaona kwenye mitandao ya Instagram, lakini kuna changamoto ambayo huwa inawaface watu maarufu wengi kwa kuibiwa accounts zao, na tumeona na hii pia imetokea kwa upande wako, kwenye upande wako wa TikTok account yako. Kwanza hii iweke sawa, account yako imehakiwa ama ni kitu gani ambacho kimetokea kwenye TikTok account yako?
Yeah, akaunti yangu haijahakiwa. Naona kuna watu tu wana report, sijui ndo kuto kujua Kiingereza, sijui ndo inakuaga namna gani vipi, sijui ndo wanakuaga watesi au hivi, lakini mimi najua mpaka mtu aingie kwenye hiyo button ya kuripoti maana yake anajua anachokifanya.
Okay.
So kuna watu tu huwa wanafanya fanya hivyo mara nyingi, na TikTok wenyewe hawajakaa, yani hawajakaa kiprofessional naweza nikasema, kwa sababu kama mtu akiripoti kwa huyu mtu kama kuna video yangu mimi nilikuwa nimepost sermon, nilikuwa naongelea kuhusiana na habari ya wana wa Israel na nini, nikaingia baadaye nikakuta sound imekuwa muted.
Okay. Okay.
Naona nakuja naangalia pale nasema nimeviolate community guidelines. Sasa nikashangaa hivi hapa nimekosea kosa gani? Nikaja nikagundua kumbe TikTok na wenyewe hawapitiaji. Unajua mitandao hii na wenyewe tayari wameshapata umaarufu, watumiaji wamekuwa wengi. Kwa hiyo nadhani vitu kama hivi hapa uwaga wenyewe hawaviangalii.
Okay.
Yaani wenyewe wanawaza tu kufungia hiyo account. Wakishaona tu watu wengi wameripoti au wenyewe labda kuna namna, nadhani kuna vitu ambavyo havijakaa sawa kwa hao watu wa TikTok. Kwa sababu mimi mchana nimepost, alafu nimepost kama saa 5 hivi saa 6, alafu saa 7 napigiwa simu naambiwa akaunti yako hatuioni. Naingia nakuta mimi mwenyewe siwezi kulogin. Unajua ni bora hata wanakutumia message pale kwa bwana, akaunti yako tumeifunga kwa sababu ya kitu fulani na kitu fulani. Sasa unaweza ukaapili. Sasa hata hiyo nani ya kuapili hamna, yani ya kukata rufaa kwa bwana, hii account ni ya artist na iko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Okay.
Na muda mwingine mimi ndo artist pale juu kwenye category kwenye hiyo account. Nyimbo zangu zinaonekana kabisa pale TikTok upande wa kushoto pale. Lakini unashangaa mimi mwenyewe natumia sound ya wimbo wangu na post TikTok, wana mute sound, wanasema eti nimefanya copyright. Na wakati mimi mwenyewe ndo artist, na pale juu kwenye category kabisa imeandikwa artist, na nyimbo hiyo ambayo nimeitumia iko kati ya hizo nyimbo ambazo ziko hapo.
Okay.
Kwa hiyo kuna namna tu TikTok wenyewe hawajakaa sawa kwa sisi Tanzania. Sijajua namna yao ya kuwafikia, lakini ninamshukuru Mungu tumeanza upya tena na naamini tutafika pakubwa zaidi hata pale ambapo tulikuwepo, lakini kikubwa tu ni kuwa hao TikTok wenyewe hawajakaa vizuri, yani hawajakaa kiprofessional.
Kwa hiyo okay. Sasa umesema umeanza upya kwa maana ya kwamba utaweza kuweka namna nzuri ya kufanya ili yale makosa ambayo yamefanyika kwenye akaunti iliyopita yasijirudie huku, ama huku utafanya tu kama watu wengine vile ambavyo mashabiki huwa wanafanya tu kufungua akaunti na mambo mengine.
Sidhani kama kuna kitu chochote kile ambacho unaweza ukafanya, kwa sababu ni kama vile tunaishi duniani alafu kila mtu haujui ni kwa sababu gani huyu ameishi miaka 20, ni kwa sababu gani huyu ameishi miaka 50, ni kwa sababu gani huyu ameishi miaka 10, ni kwa sababu gani huyu mmoja amezaliwa tu na akafariki hapo hapo. Unajua akaunti zikiwa kubwa ndo zinakuwa kwenye riski kubwa, na sijai kuona akaunti ndogo inakuwa banned.
Yeah, sure.
Akaunti kubwa zile zenye interaction kubwa ndo zinakuwa banned, kwa sababu kwa mfano kama mtu unaingia live pale wanakuangalia watu 400, 300, 200, 500, hawezi wakakosekana watu ambao hawapendi tu maendeleo yako hata 20, 10, 5.
Mm.
Kwa wanaweza kawa na ripoti alafu wewe hujui kama wana ripoti. Na TikTok wenyewe hawafanyi kupitia kwa huyu mtu kweli alikuwa anafanya hicho kitu.
Okay.
So unaona, unaweza kuwa tu unajirekodi. Kwa mfano kama kuna mtu mmoja alinitumia, alinitafuta, kesi yake ilikuwaje? Yeye alikuwa anachoma shamba, yani anachoma vile shambani vile wanalima na nini, akawa wamechoma, yuko live, alafu wakawa wamechoma sasa yale matakataka waliokusanya, akaonyesha tu ule moto eti kuonyesha kuwa bana tunafanya hivi na hivi na hivi na nini, wakamfungia nani TikTok.
Mm. Mm. Okay.
Akienda kuangalia, yeye alikuwa amemtumia lakini warning kuwa wamemwonyesha sijui yuko kwenye moshi, sijui anavuta sijui sigara, sijui bangi. Kwa hiyo kuna watoto wanaweza kawa wanaangalia. Kwa hiyo si unaona sasa, yani hawajakaa tu kitaalamu kuangalia hicho ambacho wanakiandika ni cha ukweli au wanaandika tu.
Mm. Sawa. Pole sana.
So nadhani kuna kiroboti chao ambacho wenyewe ndo huwa kinapitia pitia, kikuona tu kinakupitia, basi ndo akaunti inapotea.
Sawa, nadhani hayo yatakuwa ni maoni ya watu wengi na pengine TikTok wanaweza ujumbe ukawafikia na wakabadilika, lakini pole pia kwa sababu ya mambo yaliyokukuta, na naamini mwanzo mpya utakuwa ni mwanzo mzuri na I hope hakuna kitakachojirudia tena.
Namshukuru Mungu. Yani ukisema hakuna kitakachojirudia, tutakuwa wote tunacheza mchezo wa patapotea, kwa sababu hatujui ni nini ambacho yeye wanataka.
Okay.
Wangekuwa wanasema pale kwa bwana, sisi tumekufungia kwa sababu hii, unasema okay, ni kweli. Lakini mtu aseme, yani mtu tu unatoka tu nje unakuta amebonda bonda gari yako alafu anaondoka na akwambii kwa nini nimebonda bonda gari yako.
Mm.
So huwezi ukajua siku nyingine ufanye nini ili asibonde gari yako. Kwa hiyo nadhani tunaendelea tu kuishi kama tulivyokuwa, tunaendelea kuishi.
Okay.
Mungu ndo anajua sababu ya haya yote ambayo yanatokea.
Sawa, pole sana. Nadhani ungewaona watu ambao ni TikTokers wale wakubwa kabisa wa IT, pengine wanaweza kuwa na msaada zaidi.
Hakuna akaunti ambayo imeshawahi kurudi.
Okay, na hii ni akaunti yako ya ngapi inapotea?
Zinapotea, na ukiingia tu pale hadi leo unaiona imeandikwa pale account banned. Kama ndo followers unakuta wamepungua. Sister yangu mmoja anaitwa Faraja, account yake pia ilipotea. My brother Suli account yake ilipotea. Mr. Mwanya juzi naye pia account yake ilipotea. Nilimuona Acline pia account yake naye hivyo hivyo. Yaani zinakuwa tu, yani sijui wenyewe sijui wanaangalia nini. Sasa unajua wale ni content creators, unaweza ukasema labda kuna namna kuna kitu walifanya. Lakini mimi nikifanya chochote kile kwenye account yangu, nimejirekodi kuhusu wimbo wangu, lakini bado account inapotea. Kwa hiyo huwezi ukajua wenyewe wanataka nini, na akishaibani haiwezi karudi.
I say pole sana mzee wangu. Mungu atabariki kwenye hii akaunti mpya.
Amin. Amin, tumeanza upya na tutafika.
Sawa. Basi asante sana kwa muda wako, nikutakie mchana mwema.
Mungu akubariki sana.
Spotlight.